Ikiwa imetimu sasa saa 7:06, kitengo cha ilikuwaje, na siku ya leo niko naye msanii anayebobea Afrika Mashariki, One Gloria Muliro. Jamani dadangu, umenyooka, ngozi safi.
Kujia classes. Njoo.
Unafanya nini by the way? Yaani safari ya mwisho ni safari ya mwisho ulikuwa hapa, kwanza ulikuwa mnene, alafu bana
Kujipenda. Masawe, kuja. Sema kujipenda.
kujipenda.
Aha.
Okay.
Alafu
Unajipendaje jamani? Tuanze kujipenda namna yako.
nafikiri nilianza kufanya diet, nikaanza kujitunza mwili vizuri, za diet, gym gym hivi hivi.
Okay. Okay. Ama ndoa ndio ilikuwa inakusumbua dadangu.
Ah!
Baada ya kutoka kwa hiyo ndoa.
Umeanzia wapi sasa Masawe?
Yaani
Masawe, umeanzia wapi jamani?
unyoka hata ulikuwa utabasamu namna hii dadangu. Hebu angalia jamani.
Haya, mi huyu hapa.
Mpaka umegeuka msichana unazungumza kisichana vile. I tell you, Gloria, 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 Gloria,
Hey. Ah.
Gloria, Gloria Muliro, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Masawe.
Yaani imekuwa miaka mingapi sasa? Miaka miwili hatujaweza kuonana.
Nafikiri miaka 2 hivi.
Have you been?
Awesome.
Waendeleaje?
Poa.
Nini mpya kwa maisha yako?
Everything. Mi ni kila kitu ni mpya kila siku.
Unajua nimeweza kuona kuna wasanii ambao wanapata pesa zaidi hapa nchini. Imeweza kupostiwa na One Nyashinski na nimeweza kuizungumzia hapo awali kwenye kipindi nikisema kwamba can you believe that Gloria Muliro ni miongoni ya hawa wasanii? Na wewe unapokea namba 7 eh? Wako 20 lakini wewe uko hapo kwa 7.
Nimeona hiyo list hata mimi. Vile tu kila mtu ameiona, hata mimi vile vile nimeiona.
Yaani unasema kwa mitandao unaona, lakini kwenye account hakuna lolote.
Nangoja. Nangoja account iseme nami.
No money has been credited.
Nangoja, bado nasubiri.
Okay, sasa hivi nawajua una muziki mpya, mojawapo ikiwa ni Jesus is Lord.
Kabisa. Look to Jesus.
Look to Jesus samani. What's the story behind it?
The story behind this song, Masawe, ni kuencourage tu wanadamu. Unajua mara nyingi wanadamu tunasongwa na mambo mengi, na wengi ukimbilia wanadamu, wengine wanakimbilia vitu zingine ambazo hazina suluhisho. Kwa hivyo mimi ninahimiza wanadamu na kila mtu tumtazamie Kristo. Let's look to Jesus.
Yeah.
And then kuna uwezekano wa mwanadamu kumtazama Yesu na asiamini. Kuna uwezekano wa mwanadamu kuomba bila imani. Na ndio maana maneno ya huu wimbo yana ujumbe mzito. Maana naambia watu look to Jesus and believe.
Umeimba kwa Kiingereza ama Kiswahili?
Nimeimba kwa Kiingereza.
Kwa nini Kiingereza? Siku hizi mbona wasanii mnatusumbua na Kiingereza jamani?
Hatusumbui watu.
Ila tu kwamba mnalenga kina nani?
Si tunapenda, mimi napenda.
Maanake mimi najua sana unabobea huko Afrika Mashariki.
Masawe, acha nikwambie Masawe, mimi Gloria, zile nyimbo zote nimewahi imba na zile nyimbo zote nitawahi imba, vile Mungu anauleta wimbo ndivyo nauimba.
Ndio. Ala. Okay.
Ile lugha inakuja na wimbo ndivyo naimba hivyo.
Safari ya mwisho nikurudishe nyuma kidogo. Niliweza kumhoji aliyekuwa mume wako Eric Omba, na aliweza kusema kitu kimoja kwamba yeye ndio aliyeku package, akakuunda vizuri, akakutengeneza kimuziki, ukabobea, ukajulikana. Lakini baada ya sifa na hela, dadangu kaanza kiburi. Je, ni kweli?
Sasa Masawe, niruhusu nisizungumzie hayo. Naomba niruhusu nisizungumzie hayo. Kuna Mungu mbinguni ambaye huinua.
Inakukwaza vipi?
Sidhani kama kuna mwanadamu anaweza kuinua mwanadamu. Kwa hivyo niruhusu tu nisizungumzie hayo. Acha tuseme tu, acha tuzungumzie Gloria Muliro.
Inakukwaza? Okay. Je, kuna ukweli fulani kwamba kwa kweli no,
Hainikwazi, lakini haina manufaa, haina manufaa haswa kwa msikilizaji. Sijui itamuongezea nini msikilizaji.
kuna ukweli lakini kwamba unajua ni mwanamuziki wa nyimbo za Kiinjili na kwa kweli umeokoka. So unajua kuna vitu vingine unasikia unashindwa tu jamani. Kwa mtu ambaye ameokoka na maadili ya Kikristo anaweza kujawa na kiburi kwamba sasa hivi fame, pesa inakuja, unajisahau.
Unajua nini? Hilo ni swali ambalo mtu ambaye anajua Gloria vizuri vizuri ndiye anaweza jibu. Because, kwa sababu mimi hata nikijibu sasa hivi labda nitajibu ile I mean, labda nitajibu na mtu asiamini ama mtu aamini. Unanielewa?
Kwa msikilizaji ambaye hakujui, kwa msikilizaji ambaye hakujui, ndio shabiki wako kujui ndani kwa sana, unaweza kusema vipi?
Sasa yule mtu ambaye anajua ehe. I think vile tu nimesema, ili swala naona kama halina manufaa kwa msikilizaji.
Okay.
Na kama unaweza kupata mtu yoyote ambaye anajua Gloria vizuri, umuulize hilo swali atakujibu.
Okay. Mimi huwa naona nikikuandikia ujumbe unanijibu au ni blue tick. Kwa hivyo
Masao, hebu jibu hilo swali kwanza. Wewe ndio unafaa kujibu hilo swali. Hebu jibu basi. Jibu.
sijaona upande wako wa kiburi, lakini wajua mtu anayekujua zaidi ni yule unaishi naye ambaye ni mume wako.
Aha, ni kweli.
Kwa kweli, yeah.
Ni kweli. Lakini unajua kwa kusema kweli ni vigumu kupretend, ama kupretend ni nini kwa Kiswahili? Ni vigumu kujifanya.
Kujifanya.
Ni vigumu sana kujifanya. Yaani mtu ukiwa vile ulivyo, hata ujaribu kujifanya, your true self itatokea tu.
Eventually.
Eventually itatokea tu.
Okay.
Unaona?
Gloria Muliro amekuwa na safari yake tu. Kwa msikilizaji ambaye pengine hajawahi kukusoma popote, hajawahi kukusikiliza kwenye vyombo vya habari, pengine kifupi tu ungetuelezea safari yako imekuwa vipi ndio uje kwa muziki, yani to be who you are today.
Aha. Nafikiri safari, ukizungumzia safari, ni kweli safari ni imekuwa tu safari kama safari ya kiasili, kwa sababu safari iko na mambo mingi.
Nikupe mfano, Masimasika anasema ilimchukua miaka 10. Yaani wimbo Mwema ndio ilimtoa, yani kwa watu wanashindwa tu wa 10 years, na hata wimbo wenyewe aliandikiwa.
Yeah.
Sasa wewe safari yako imekuwa vipi upande wa muziki? Did you just get to the studio ukatengeneza wimbo, ukatoa wimbo, ukakubalika?
Safari yangu imekuwa na changamoto kama tu kawaida. Sidhani kama kuna mwanamuziki ambaye amefikia kiwango fulani cha pale juu ambaye anaweza sema amefika hapo tu kwa sababu aliamka akajipata hapo. Mimi safari yangu imekuwa vile tu. Nimejipata nikipitia changamoto nyingi mwanzoni. Alafu ukweli ni kwamba kila kiwango cha hii safari kina changamoto za kwake. Unajua every level iko na changamoto zake.
Okay.
So mimi mwanzoni kwanza unajua nilikuwa very green, mimi sijui studio inapatikana wapi, what goes on in studio, nini nini.
Ulikuwa umetoka wapi? Ulikuwa umetoka wapi saa hizo? Nyumbani bara ama ulikuwa unaishi mjini tu Nairobi?
Nilikuwa Nairobi. Nilikuwa naishi mjini, lakini unajua kuna vitu ambazo hujakuwa exposed to, so haujui, hauna fahamu.
Yeah.
Sasa nikawa sijui nianzie wapi kwenda studio. Sasa nilitafuta wanamuziki wale wamesha record. Nikawauliza uliza, wakanionyesha onesha njia vile vile. Nika struggle kidogo ku market nyimbo zangu nini nini. Ilichukua miaka kama 5 hivi Masawe. Miaka kama 5 ndio wimbo yangu hata ikuja isikike vizuri. Ilichukua muda, even after nimerecord ilichukua muda.
Really, eh? Ulianza kukubalika wapi?
Ilichukua muda kidogo. Nilianza kualikwa kukubali
Kukubalika wapi? Kanisa lako, makanisa ya nje, mtaani?
kote, mtaani, kanisani, kule nimezaliwa magharibi, maana wimbo wa kwanza ulikuwa wimbo wa Kilugha na ukapokelewa vizuri sana sana nyumbani.
Okay. Okay.
So nika Omwami wanje aleta ni mulanga aleta, mwami wanje aleta ni mulanga aleta.
Hebu imba kidogo tukumbushe kidogo. Na sauti dada.
Asante.
Okay. Nakwambia omwami, omwami hana khalai. Gloria Muliro. Kuna msikilizaji sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii Twitter anaitwa Harriet Omunzi, anasema mbona hiyo wimbo wa Kiingereza imeweza kupoteza sauti yako, mtu hawezi jua ni wewe.
Ati sauti imepotea?
Rudi, vuka sakafu.
Jamani. Huyo kuna shida na nini yake? Radio yake ndio shida.
Lakini hata mimi kidogo nasikia nikaa nimekupoteza hapo. Yaani itoki kama ni Gloria Muliro.
Masawe. Unajua hatubaki pale tulikuwa mwaka jana, tunasonga juu na
Okay. Unasema unalenga mataifa mengine sasa hivi, sio wale wanazungumza Kiswahili peke yake.
ni kweli ndivyo, lakini pia vile nitangulia kusema mimi naimba wimbo vile Mungu amenipa.
Okay.
Sasa Mungu ako na sababu ya kunipa wimbo in English and in that beat. Yeah.
Okay. Oh, wow. Ndio nyinyi eh? Safari ya mwisho Gloria, hii ni Radio Jambo Massawe Japanni nikiwa na Gloria Muliro katika kitengo cha Ilikuwaje. Tuliweza kuona kifo cha msanii mwenzako wa nyimbo za Kiinjili Papa Dennis. Ilikuwaje jamani?
Na naona wewe ni miongoni ya wasanii ambao kwa kweli uliweza kusimama naye. Ulienda memorial service yake hapa Nairobi, ukaenda kumzika mle nyumbani.
Matunda, Likuyani.
Yeah.
Ilikuwa huzuni na bado ni huzuni sana, kwa sababu kwa kweli kusema kilichofanyika ni vigumu, because mimi mwenyewe sielewi.
What happened to Papa Dennis?
Mimi nilipata habari vile tu kila mtu alipata habari, nikashtuka vile kila mtu alishtuka, ikabaki ni kizungumkuti, ikabaki haieleweki vile vile tu. So we can only pray for the family, Mungu awape nguvu, na haswa ndugu yake yule twin brother, Mungu ampe nguvu.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini kusema kwa kweli kilichofanyika Mungu ndiye anajua.
Akaja haijabainika mpaka wa leo. Wazazi wake walikuwepo?
Haijabainika bana. Nafikiri ni yatima, lakini familia ipo.
Familia ipo, eh?
Familia ipo.
Okay. Wow. Gloria, umekuwa kati ya wasanii ambao wamebobea sana katika nyimbo za Kiinjili. Kwa sasa bado hatujapata dosari kwamba oh, sijui unafanya mambo ya njia ya mikato. Ndio maana wakati mwingine tunaona maoni yako ambayo you don't mince your words, eh? Mmoja wapo wa wasanii ni Willy Paul ambaye ameenda kufanya muziki ya Kiinjili. I mean, yeah, ambayo si ya Injili.
Kidunia.
Sasa hivi tunamwona Bahati ameingia anafanya collab na wasanii kama Madtraxx. Hisia zako ni zipi?
Hisia zangu, nafikiri Bahati anaweza kujibu hilo swali vizuri, kwa sababu kusema kweli Masawe, kila mtu huwa na sababu ya kufanya kile chochote anachofanya. Kila mtu ana sababu. Mimi naweza nisielewe ni kwa nini Bahati akaamua kufanya vile anavyofanya, anajibu
Lakini ulipoona ulihisi vipi kama msanii wa muziki wa Kiinjili?
kuhusu Willy Paul.
No, Bahati.
Aha.
Willy Paul tushazoea. Willy Paul is old news. Next is Bahati.
Okay, niseme hivi,
Willy Paul ako hapo kwa Bwana kuna
kusema ukweli ni vigumu sana kujibu kwa niaba ya nani akiwa hapa.
No. Yaani wewe ulihisi vipi?
Mimi of course inahuzunisha, lakini kuna remnants ambao Mungu amejitengea ambao tutasimama kwenye pengo, na kwa sababu hii injili Masawe, kila mtu ako na sababu. I mean, hizi nyimbo tunaimba, ukiuliza kila mtu ako na sababu ya kuimba.
Okay.
Labda mtu anaimba kwa sababu ameona fulani ameimba, labda kuna mtu anaimba kwa sababu anataka kutengeneza pesa. Kuna mtu kama Glory ambaye anaimba kwa sababu ni mwito Mungu ameweka ndani yake. Na nafikiri ni muhimu sana kutumia vile vipawa Mungu ametupatia kumtukuza aliyetupatia, kwa sababu hakuna mtu alijipa kile kipawa ako nacho. Ni Mungu ametupatia hivi vipawa, ametupatia ili tuvitumie kumtukuza yeye. Na nafikiri ni muhimu tu kila msanii ambaye ananisikiza tuelewe tu hivyo kwamba hatukujiita, Mungu ndiye ametuita, Mungu ndiye ametupatia, na ametupatia ile responsibility, ile mantle ya kusimama katika, unajua, ya kuweza kuwa kielelezo kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri ni muhimu tujiulize hilo swali, maana hilo ndo swali mimi hujiuliza kila siku, mimi ni nani, mimi ni kielelezo kwa njia gani kwa jamii?
Okay. Safari ya mwisho ulikuja kwenye kipindi na naona wasikilizaji tayari wameanza maswali. Je, Gloria Muliro, umepata nyumba yako ya pili? Ni swali, njoo, naomba uje usome mwenyewe tweets.
Masawe, Masawe.
Yaani ni maswali yamekufuata hivi. Kapata nyumba ya pili?
Nikuulize Masawe, sasa we kama dada yangu unaweza ni advice vipi?
Yes, dadangu.
Sababu unaelewa, unaweza ni advice Gloria tafuta nyumba ya pili, Gloria nini? Unaweza nipatia advice gani? Ama msikilizaji yule anauliza hii swali anipe advice yake.
Lakini nikuulize Gloria, mulitengana ilikwisha.
Aha.
Mbona usianze maisha yako mapya upya?
Aha. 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 Sasa Masawe, nitakuja tu niwaeleze wasikilizaji.
Kuna mpenzi lakini kuna mtu jamani anatumia
Nitakuja niwaeleze. Tulia Masawe, tulia dadao.
kuna mtu jamani
Tulia.
anatumia pesa zake kununua kahawa.
Kwa mpole. Kwa mpole Masawe.
Ama wewe ndio unanunua kahawa. Lakini nikikuangalia ni kama kuna mtu jinsi ulivyojipodoa jamani, si bure. Kama ni ya studio ya YouTube.
Masawe, Mungu wangu.
Lakini honestly Gloria, are you seeing someone? Maanake sasa hivi ndilo swala kubwa limeweza kuulizwa na kila mtu. MJ anataka kujua.
Mwache kunichunguza sana, hiyo ni maisha yangu.
Atuambie tu ukweli, maisha yake sasa hivi yako vipi? Hatutaki kumuona kwa Mpasho.
Nitakuja niwapashe mimi mwenyewe. Takuja niwapashe.
Kweli eh? Okay. Wow. But why, what makes you this happy?
That's a very good question.
Yani kulingana na mara ya mwisho nikikuhoji na sasa hivi, yani wow, you're happy, you're this whole woman.
Hiyo ni swali nzuri basa. Bubbly.
I know. Yani umebadilika sana. Nini kinakufanya unakuwa na furaha namna hii?
Nafikiri na hii naweza ongea na wadada wenzangu ama ladies wenzangu.
Yes, mami.
Nafikiri nilianza na kusema kwamba nisema nini wakati nilikuwa naanza kujipenda.
Jipende. Yeah.
Wakati unajipenda, unajua hata Bible inasema penda jirani unavyojipenda. Lazima uanze na we mwenyewe. Usipojipenda hauwezi penda mwingine. Na usipojipenda hauwezi, utakuwa unatarajia wengine, mtu mwingine akupende. Na hiyo ndio makosa wadada wengi hufanya. Unajua, hiyo ndio makosa watu tunafanya mara nyingi. Na hata sio wadada tu, everyone.
Kwamba una
Unatarajia, unakuwa na expectation kwamba upendeke ama upendwe, na wakati haupati unavunjika vunjika vipande.
Okay.
Unajua?
Hali halisi.
Hali halisi. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa kila mtu, sio tu wadada.
Okay.
Kila mtu find happiness in yourself. It's within you. Iko ndani yako. Na wakati unaipata ndani yako, wakati unakuwa fulfilled we mwenyewe, utai extend to the next person.
Kwa hivyo
Because every broken vessel will break others.
you can't give what you don't have.
Can't give what you don't have.
Kabisa. Okay. Kwa hivyo unasema amenipa jicho moja hapo.
Nisipokupa jicho utanilemea hapa wewe. Una maswali
Yaani Gloria amenipa jicho nikashindwa kuuliza swali la pili.
Masawe, unajua nini?
Yote nimeona haya.
Alafu wacha nikwambie, kumjua Kristo ni kitu cha muhimu sana.
Okay.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa joy, the joy of the Lord. Unajua? Hii joy ni tofauti na happiness.
This must be a man here.
Joy, wewe kuja pale pa. Kuna kitu inaitwa joy, furaha ya Bwana Mungu.
Kuna dadako anaitwa Janet.
Janet.
Tunamjua ni jirani yetu huku, nikiwa na Harriet Omunzi. Sijui tumpigie Harriet, leta namba ya Janet.
Janet, najua anasikiza. Janet, hi mom, I love you.
Ni dadako mdogo ama dadako mkubwa?
Dadangu mkubwa.
Una mko ngapi kwa familia Gloria Muliro?
Tuko sita.
Okay, wewe ni mtoto wa ngapi?
Mi wanne.
Okay. Okay.
And by the way, today is my sister Carol's birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Carol.
Wow.
Happy birthday to you.
Jamani, nilimkosea Mungu wapi? Sina sister ambaye ni star. Aniimbie.
You can adopt me as your, ama join family yetu.
I know. Wow.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa nne kwa familia ya watoto sita. Kuna wasanii wengine katika familia ama ni wewe peke yako?
Wacha nikwambie Masawe, familia yetu wote, hata wewe dadangu Janet, sisi wote ni waimbaji.
Yeah. Really? Jamani.
Baba alikuwa mwimbaji na alikuwa mcheza gita, mama alikuwa mwimbaji, ndugu yangu mwimbaji, yani sisi wote kwetu ni waimbaji.
Okay. Lakini anayejulikana zaidi ni Gloria Muliro.
Aha.
Okay, mbona usishike dada zako mikono jamani, ukafanya collabs na wao huko huku na Willy Paul, huko huku na Bahati?
Ni pole pole.
Mbona hujamgusa Karo mkono ukampatia umaarufu? Ukamsaidia jinsi Diamond amemsaidia tena?
Iko mpangoni, iko mpangoni, iko mpangoni. Unajua kila kitu ni pole pole.
Okay.
Kuna nyakati nyingi tu ambazo tunaimba kama jamii, tukiwa kwenye functions nini tunaimba pamoja, lakini sasa kurekodi hiyo iko kwa mpango kabisa, iko mpangoni.
Okay. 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 Gloria Muliro in the house. Ni macho tu huku napatiwa. Please usikose kufuata hii interview kwa YouTube. Kando na sauti ana macho. Hey, okay. Sasa
Nisimamisha, ndio yako itanifungulia milango, oh, ndio yako itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango, oh. Ndio Bwana sema, oh, ndio yako, oh, oh, ndio yako, oh, oh, ndio yako Baba, oh, ndio yako itanifungulia milango Masia.
oh, wow. Gloria, kuna mtu anaona.
Huyu ni msichana kwenye penzi jipya, yaani ako kwa mahusiano mapya.
Masawe.
Yaani ukimwona na madaha yake anapoimba unasema tu jamani, dada unadekezwa wewe mahali.
Na leo wacha udaku.
Unadekezwa mahali wewe.
Wacha udaku.
Au ni mtu tunayemjua, pengine unaogopa utaki tena.
Masawe.
Nauliza tu.
Masawe.
Shaban pia nauliza.
Masawe.
Shaban pia nauliza.
Okay, Shabani na Masawe nisikizeni sasa.
Na wasikilizaji wengine tu wengi hapa.
Haya, na wasikilizaji nisikizeni.
Okay.
Acheni udaku. At least muache tu Gloria na maisha yake.
Okay.
Mwache tu tuongee juu ya muziki.
No, but you're in the limelight, my sister.
I know.
Yeah.
I know.
Yeah.
Lakini tuache udaku. Masawe.
Ukiwa tayari utaweka mwenyewe.
Masawe. Masawe, nikuulize Masawe, wewe umeolewa?
Niulize. Nimeolewa na watoto 3.
Aha.
Yes. Mimi kila kitu kinaga ubaga. Kila kitu wazi.
Sasa nitakuja. Wasikilizaji tafadhali nipe tu muda. Takuja.
Uweke mambo yako sawa.
Takuja niwaeleze mambo yangu.
Okay. Lakini sio mtu ambaye tunamjua, eh? Sio mtu yani not a public figure.
Masawe. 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 Nimekuona sana.
Ngwene muno. Hii ni radio, niko naye Gloria Muliro ndani ya studio tukiweza kumuuliza maswali ambayo anayakwepa kwa kweli kwa 85% amekwepa maswali yote. Sasa sijui haya mahojiano yanakwenda vipi. Lakini nije kwako Gloria Muliro. Hapo awali ulikuwa umesema kwamba umekuzwa katika familia ya wanamuziki, mama, baba. Wajua mtu akikuangalia sasa hivi umenawiri, unaishi maisha mazuri, lakini sijui maisha yako utotoni ilikuwa ni vipi?
Maisha utotoni ilikuwa maisha ya changamoto nyingi tu, nyingi sana.
Okay.
Nafikiri kuna watu nyumbani wananisikiza na wana habari yote, wana hiyo taarifa yote. Maisha ilikuwa ngumu. Maisha pia mama akatuacha tukiwa wadogo, maisha ikabadilika.
Umri gani?
Nilikuwa miaka 9.
Oh dear. Okay.
Dadangu huyu mkubwa alikuwa I think 13, around 13.
Okay.
Sasa maisha ikabadilika. Unajua kukosa mama, Masawe.
Wewe si rahisi.
Mambo mengi hufanyika tu.
Tena umri mdogo miaka 9 bado ndio unakuwa mtoto sasa wa kike.
Sasa maisha ikabadilika hivyo kwa sababu ya kukosa mama. Baba alikuwepo ndio, lakini sasa unajua kuna sehemu ya baba na kuna sehemu ya mama.
Mama kabisa.
Mama akikosekana. Sasa kwa sababu ya hiyo maisha ikabadilika sana.
Baba alioa mwanamke mwingine pengine?
Baba alioa na ilimbidi aoe kwa sababu mama akiaga aliacha watoto wawili twins ambao walikuwa wamejifungua hiyo asubuhi na kaaga.
Okay. Oh. Nini kilichomuua mama?
Sasa complications tu.
Za uzazi, eh?
Za uzazi, akaaga. So kifo chake kilikuwa tu hivyo cha ghafla.
Okay.
So baadaye kidogo unajua sababu mzigo ulikuwa mzito. Na tulielewa tu kwa nini baba lazima angeoa.
Kweli.
Yeah, so akaoa tu.
Mama wa kambo alikuwaje kwenyu?
Baba wa kambo kusema ukweli alikuwa tu the real mama kambo.
Kweli, eh? Mateso.
Mateso alikuwa tu mengi, mengi sana, lakini
Na baba angeweza kutetea watoto wake na kusema hey please.
baba alitutetea.
Okay.
Kusema ukweli, baba alitutetea.
Ndio.
Unajua ni vile sababu hatukuwa tunaishi naye nyumbani. Baba alikuwa anaishi nje kuhustle, unajua.
Okay. Okay.
Lakini baba alitutetea kusema ukweli.
Sasa hivi mahusiano yako yako vipi na mama wa kambo?
Mama kambo hayuko, alilala.
Pia yeye aliaga.
Aliaga.
Okay.
Aliaga nafikiri miaka kama 6-7 hivi.
Baba alioa tena?
Baada ya huyo kuaga, baba hakuwa tena.
Okay.
Lakini yeah, ndio kufikia kipindi baba alikuwa anaaga miaka kama 4 iliyopita hivi, alikuwa hajaoa tena.
Oh, okay. Okay, okay. Wow. Kwa hivyo unasema unajua maisha ya kulelewa na mama wa kambo haikuwa mchezo, eh?
Naijua nje ndani, naifahamu vizuri.
Okay. Ulikuwa mtundu namna hii labda pengine?
Mimi ni mtundu.
Wajua
Mbona uniharibia CV hewani Masawe?
pengine, wajua saa zingine unaweza kusema ukweli, unaweza kupata tu mama wa kambo mzuri lakini watoto watundu.
Mimi. Masawe.
No, anyway, on a lighter note, on a lighter note.
I know, I know.
Wale watoto ambao waliachwa na mama wakati mama alimejifungua tu, wana umri gani sasa hivi na maisha yao yako vipi?
Wale watoto Masawe waliaga wakiwa miezi 6. Mmoja aliaga, akatangulia kuaga, akazikwa. Sasa Alipokuwa anazikwa, kaburi yake ikiendelea kuwekwa mchanga, huyu mwingine akaaga.
Oh dear.
Yeah.
Oh dear.
Yeah, baada ya miezi 6 hivi.
Okay.
Unfortunately.
I'm so sorry. Poleni sana.
Asante.
Okay. Gloria Muliro, wacha sasa nifungue laini zangu za simu, upambane ukutane na watu wako.
Bring it on, bring it on.
Are you ready?
Tuko tayari, tuko ngangare.
Una swali kwa Gloria Muliro? Sema na mimi bana. Swali la kwanza, ngoja usikie. Masawe baby.
Mambo.
Mambo poa sana.
Sasa 8 zimefika.
Bado 10 more minutes.
Lakini usisahau Masai.
Sawa, nitakupigia dadangu.
Yaani kuna shida Masai.
Mimi naitwa Masawe kwanza, sio Masai, eh? Tuelewane. Sheila ukiwa Ruiru.
Masawi, napenda kuongea na Gloria.
Eh. Ndio huyu.
Nasikiza.
Gloria, Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Mimi napendezwa sana na nyimbo zako, napendezwa kabisa, huwa natiwa nguvu sana.
Asante. Asante sana.
Yaani kuna wimbo moja huwa inanifurahisha na nitia nguvu, hii inaisema miaka yangu iliyoliwa na nzige
Narudisha.
narudisha.
Amen.
Asante, ubarikiwe sana.
Amen. Silas.
Masawe,
Eh.
mzuri sana. Ningependa kuuliza Gloria Muliro juu kuna mahali penye ananichanganya. Nasikia kuna ngoma zingine anaimba kwa Kijaka, ingine kwa Kiluhya. Ningependa kujua ni kabila gani. Alafu swali la pili, ningependa kujua vile Willy Paul amepotea na Mungu hivi kwa akili yake yeye anaona aje?
Unamwambiaje?
Swali nzuri. Vile Willy Paul amepotea. Oh, aliuliza swali la kwanza lilikuwa kabila yangu.
Kabila lako.
Mimi ni Mkenya. Proud Kenyan. And mimi natoka magharibi.
Senje.
Mimi ni Senje.
Okay.
Lakini Mungu amenipa neema ya kuweza kuimba lugha yote as long as ninaelewa naimba nini.
Okay.
Nina uwezo wa kuimba lugha yote.
Kuna msikilizaji anauliza kuna uwezekano wa wewe kufanya collab na Mercy Masika pengine karibuni?
Who knows, it's possible, yeah.
Okay. Are you guys friends? Mnazungumziana?
Yeah, Mercy ni rafiki, eh.
Okay. Okay. But you're both lovely souls. Mercy pia huwa kublutik. Anajibu. Milioni itawaanika wote.
Oh my God.
Kuna mmoja. Wacha sitamtaja. Baba Kamam.
Masawe Japanni, habari yako kwa studio?
Mzuri kabisa.
Huyu ni Baba Kamamu, niko hapa Kawangware Muslim.
Ohe, swali lako tafadhali.
Salamia Gloria Muliro kwanza, napenda miziki zake sana.
Okay.
Nimesalimika, asante.
Swali langu niko tuna maswali mawili. Swali langu la kwanza ningependa kumuuliza baada ya hayo ya mama kufariki, kama yeye angali mchanga, na sasa ni nini kilichomvutia sana ndipo akaanza mambo ya uimbaji? Sababu hiyo maisha aliyopitia ilikuwa ya mateso, na huwa anafadhiliwa na nani kabla hajakomaa kimuziki, alikuwa anafadhiliwa na nani? Swali la pili ni kwamba nimesikia kwamba waimbaji wengi sana, ukitaka kuwa maarufu katika uimbaji, nimesikia kwamba lazima wengi wao huwa wamejiingiza katika mambo mengine ya ushirikina, kama hata kuingia kwenye makanisa ambayo hii haya ambayo kama Jehovah Worshiper, sababu nimesikia kwamba waimbaji wengi wameingia katika hayo makanisa. Ya, anaweza kuwa na huo ujumbe ama hawezi kuwa.
Okay.
Mimi namjua Mungu, Mungu aliye hai ambaye anabariki, mambo mengine sijui.
Okay.
Aha.
Baba Ezekiel.
Yes, Maureen Masawe.
Niambie baba. Pole, simu yako imekukatikia. Agre ukiwa West.
Yes, Masawe.
Ehe.
Habari yako?
Mzuri kabisa.
Mimi nataka kuongea na Gloria.
Nasikiza ndugu yangu.
Yes, mhanefwe.
Mlembe muno.
Mbwena.
Abalai.
Sasa nilikuwa nakuuliza unaweza fanya kolabo na nani na Florent Anzenyi sababu Facebook la Waluya ipendi jirani wote wa kuipanga yao.
Nafikiri ukisema lugha ya taifa ndio kila mtu aelewe. Sababu mimi namuelewa, nakuelewa vizuri, lakini pia ni vizuri useme lugha ya taifa ndio kila mtu aelewe.
Kabisa.
Okay, ni sawa. Asante.
Kuna msikilizaji mmoja hakuweza kujibu swali lake. Anasema wakati ambapo ulikuwa unaanza muziki wa Injili, kuna mfadhili wako pengine mbele kusaidia kusimama kimuziki?
Mimi sikufadhiliwa, nilipambana peke yangu. Na ndio maana Production yangu ya kwanza kabisa quality ilikuwa chini sana, sababu huo ndio uwezo nilikuwa nao.
Okay.
Sasa na hizo ndio baadhi ya changamoto nilikuwa na.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujaanza kuingia kwa muziki rasmi?
Nilikuwa mwalimu.
Oh, really? Unafundisha somo gani?
Masomo yote isipokuwa hesabu.
Oh, umesema hesabu hapo no.
Hesabu. Mimi na hesabu.
Mwalimu primary teacher, secondary teacher?
Primary. Primary.
Wapi, mjini Nairobi, nyumbani?
Nilifunza hapa mjini Nairobi, shule inaitwa Maranatha Academy iko Kawangware.
Okay. Okay. Okay.
Alafu pia nikafunza, nilikuwa nafanya na shirika fulani kule Kawangware, non governmental, but nilikuwa bado nafunza kule.
Okay. Okay.
Aha.
Mbona uliacha ualimu? Pesa kidogo eh?
Mwito, mwito, mwito.
Mwito ama pesa? Sema tufungua tu roho.
Uko na uzushi wewe. Anyway. Ilikuwa mwito kusema kweli. Na
Wajua kuna Mkenya anaweza kukukashifu jamani, ukitoa hisia zako za kweli. Maanake tunajua jinsi walimu wetu wamesumbuka hapa town.
kusema kweli, ni kweli walimu wamesumbuka, lakini mimi binafsi nikiacha walimu haikukuwa by the way nilikuwa nimepewa pay rise, for your information.
Yes. Oh, wow. Okay.
Mahali nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nimepewa promotion na nikapewa pay rise. Lakini kwa sababu mwito ulikuwa umechukua sehemu kubwa ya moyo wangu, na ni jambo nilikuwa nimeombea tu, sio siku moja, kama miaka kama 3 hivi, nikimwamini Mungu, kwa sababu nilitaka sana kufanya huduma, na huduma ndio ilikuwa imechukua sehemu kubwa ya moyo wangu. So sikuacha kazi kwa sababu ya pesa haswa, niliacha kazi kwa sababu wito.
Wito. Okay. Maneno yako ya mwisho, kabla hujatoa maneno yako ya mwisho, ni funzo gani kuu umejifunza katika maisha yako kwa kweli msikilizaji ama shabiki wako anaweza kusikiliza sasa hivi, you can share with?
Nafikiri nimetaja kwa mazungumzo vile tumezungumza, lakini jambo la muhimu sana ni vizuri kila mwanadamu ujithamini, ujijue, ujielewe. Huwa ninasema when you know who you are, you know who you're not. So watu hawatakudefine. People will not define you, people will not put you down, but utajua who you are in yourself and who you are in Christ. What Christ has done for you and what Christ has made available for you. So ni vizuri kabisa kumtegemea Mungu, maana Mungu ndiye msaada wa karibu na kuna tumaini. Nafikiri kuna msikilizaji tu ananisikiza na ako mahali fulani ambapo wamefika mwisho. Nataka nikupe maneno tu ya kutia moyo kwamba kuna tumaini. Kila mtu ambaye anaamka asubuhi masaa na unapumua, haijalishi umesongwa na yepi, kuna tumaini, kuna tumaini. Ukisha hit the bottom, the only way is up.
Okay.
So usijali, kuna siku njema inakuja.
Okay.
Aha. Na niseme pia asanteni sana kwa mashabiki wa Radio Jambo kwa sababu ya kuwa nasi hewani na ku appreciate ministry yangu.
Una
I mean, unajua hao ndio wanatupatia motisha ya kusonga mbele. Kwa hivyo mashabiki na wasikilizaji, asanteni sana kwa hiyo support mmenipa so far.
Kabisa. Unajuta nini maishani, Gloria? Kitu ambacho unajuta zaidi, yani ukifunga macho unasema to my God, ai, hakikupatia amani na furaha kwa roho yako.
Kuna mambo tu mengi ambayo naweza kuangalia na niseme najuta najuta, lakini nikiangalia hayo yote yameniwacha wapi? Who am I? Who is Gloria after all that? Unajua Gloria is a better person. So sijuti chochote mimi because siko vile nilivyokuwa mwanzoni. Kila wakati ninaendelea nikiwa mwanadamu bora, na kila hali inakuja kunifanya niwe bora. Na ndio maana huwa ninapenda kuambia watu, whatever you go through, grow through it, so that itakuwa at a better place, a better person.
Okay.
Aha.
Okay. Sawa, kila la heri. Umesema tukianza kuona kidogo na nenepa tujue.
Masawe, nimesema nitakuja. Sijasema mwanze kujaza jaza mapengo nini nini.
We.
Nimesema nitakuja, nitawaeleza. By the way,
Msalimie kakangu, msalimie Sara shemeji yangu.
ngoja niseme hivi, ngoja niseme hivi. Mashabiki, ukitaka kuconnect na Gloria Muliro, enda kwa mtandao Gloria Muliro kwenye page.
Okay.
Tafadhali na wasikize nyimbo yangu kwenye nyimbo zangu kwenye YouTube. Unajua kuna nyimbo zangu nyingi tu ambazo wasikilizaji hawazijui.
Hawajui.
Zingine hata hazijaisikika hewani. Kwa hivyo tafadhali enda kwa YouTube yangu, subscribe, like page yangu
Sawa. Gloria Muliro, naitwa Gloria Muliro.
Gloria Muliro. Aha.
Sawa, wacha tucheze na.